Mheshimiwa Boniface Butondo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, barabara ya Kolandoto Munze Mwangongo yenye kilomita 63 imekuwepo kwenye mpango wa utekelezaji kwa maana ya ujenzi katika kiwango cha lami kwa mwaka 21-22. Mwaka 21-22 haikuweza kutekelezwa. Je, nini mpango wa serikali kwa mwaka 22-23 kuhakikisha kwamba unatekelezwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Boniface Butondo, mbunge wa Kishapu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya Kolandoto hadi Lalago kama alivyotaja hizo kilomita 62 imepewa bajeti kwa ajili ya kuanza kuijenga kiwango hiki. Kwa hiyo tusubiri tutakapoanza utekelezaji wa bajeti. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwantatu Mbarak Hamis, mbunge kutoka Baraza la Wawakilishi, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii. Naomba sasa swala langu namba 28 lipatiwe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la Mheshimiwa Mwantatu Mbarak Hamis, mbunge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikisimamia upatikanaji wa huduma bora na salama kwa watumiaji wa usafiri kwa makundi yote ya jamii wakiwemo wenye ulemavu. Serikali imekuwa ikizingatia mahitaji ya makundi maalum hasa wenye ulemavu katika ujenzi wa miundombinu ya usafiri ikiwemo miundombinu ya mabasi ya mwendokasi. Mheshimiwa Spika, miundombinu ya mabasi ya mwendokasi inayotumika sasa na inayoendelea kujengwa imezingatia watu wenye mahitaji maalum. Aidha, mabasi yote ya mwendokasi yamezingatia watu wenye mahitaji maalum hususan wenye ulemavu, wazee na wajawazito. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwantatu Mbarak Hamis, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake, lakini pamoja na majibu hayo mazuri pia napenda kumuuliza masuala mawili ya nyongeza. Je, ni maeneo gani mahsusi ambayo serikali imeyazingatia katika utumiaji wa watu wenye ulemavu katika mabasi hayo? Lakini pili, kwa kuwa mmesema mmezingatia, je, ni kwa nini hakuna utaratibu maalumu ambao umezingatia watu wenye ulemavu wakati wanapofika vituoni na wanapotaka kutumia usafiri huo wa kupanda mabasi hayo?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza tukiri kwamba hapo awali miundombinu mingi ambayo ilikuwa ikijengwa ilikuwa haizingatii sana mahitaji ya watu wenye ulemavu, ikiwa ni pamoja kwenye mahospitali, mashule na majengo mengi. Lakini sasa imekuwa ni utaratibu wa serikali kwamba miundombinu yote inayojengwa, iwe majengo iwe wapi, lazima izingatie watu wote wenye mahitaji maalum. Sasa Mheshimiwa Spika, kwenye masuala ya usafiri, na tumetoa mfano mwendokasi, Mheshimiwa mbunge atakubaliana nami kwamba hata ujenzi wa barabara na hasa kwenye vituo, mtu yeyote mwenye mahitaji maalum na hasa watu wenye ulemavu, yale mabasi yamejengwa na yametengenezwa kiasi kwamba ipo kwenye usawa kwamba anatoka anaingia, na hata kama ana wheelchair ana uwezo wa kuingia kwenye hayo mabasi katika vituo vyote. Lakini pia kwenye mabasi kumekuwa na nafasi na kumekuwa na viti maalum vya watu wenye mahitaji hayo, kwa maana ya watu wenye ulemavu, wazee na hata wajawazito, na hata rangi ya viti imekuwa ni tofauti, na kumekuwa na utaratibu wa watu kuingia kwa foleni. Kwa hiyo pengine nitumie tu nafasi hii kwamba tunapokuwa na watu wenye ulemavu tunaposafiri, wanatakiwa wawe na mstari wao na wawe wa kwanza kuingia na viti vyao visikaliwe na watu wengine. Sasa swala hili tunataka pia liende kwenye mabasi mengine ya umma, kwa mfano daladala na hata na yanayoenda mikoani. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jerry William Silaa, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa serikali sasa inaandaa kanuni za ujenzi kwa maana ya building regulation, nini commitment ya serikali kuhakikisha majenzi yote yanayojengwa kwenye nchi yetu yanazingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya awali, kwa sasa majengo na ujenzi wowote unaojengwa wa serikali lazima uzingatie watu wenye mahitaji maalum. Na kwa swala la hizo regulation, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba liko linaendelea kufanyiwa kazi, lakini mpaka sasa hivi hakuna ujenzi wowote unaojengwa bila kuzingatia hayo mahitaji maalum. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.